Penda biashara unayoifanya. Ni vizuri sana kuithamini na kuijali biashara unayoifanya, kwa sababu kama utakuwa unafanya biashara halafu haupendi hiyo biashara unayoifanya, basi itakuwa ni ngumu sana kupata mafanikio katika hiyo biashara yako, kwa sababu hautaijua vizuri, lakini pia hautaelewa kinachoihusu biashara yako. Kwa sababu ili uelewe kinachoihusu biashara yako, ama ili ujue kitu ambacho kinatakiwa na kinahitajika katika biashara yako, kitu cha kwanza kabisa ni lazima kuipenda. Kwa hiyo unapokuwa unaipenda biashara ambayo unaifanya, basi itasababisha uijali na kuithamini. Kwa hiyo kile kitendo cha kuijali na kuithamini basi kinakufanya uwe mfuatiliaji na kuwa makini na kuitazama na kuiangalia biashara yako. Na ile hali ya kuitazama na kuiangalia biashara yako ndiyo ambayo itasababisha sasa biashara yako ianze kukua na kusogea mbele. Kwa hiyo watu ambao wanafanya biashara wanazozipenda, watu ambao wanapenda biashara zao, basi wanasababisha mabadiliko makubwa sana katika biashara zao, wanasababisha mvuto mkubwa sana katika biashara yako, kwa sababu unapokuwa unaipenda biashara yako, basi utaifanya biashara yako iwe vizuri, kwa sababu kuna wakati mwingine utaijali, utaizingatia, lakini pia mazingira yako utatengeneza itakuwa vizuri, na pia utakuwa na mpangilio mzuri katika biashara yako, lakini pia utaendelea kujifunza kujua ni kwa namna gani unaweza kukabiliana na wateja wako ambao wanakuja katika biashara yako. Kwa hiyo una uhitaji mkubwa sana wa kupenda biashara yako. Unapokuwa unaipenda biashara yako, ndio mwanzo wa mafanikio yako.